Mwekezaji, ngoja tujadili hili. Unajua nyie bwana mnajitakiaga hasara bure bure, na katika vikao tushaga jadili haya mambo, hayataki kuwa hivyo. Ni kitu gani kinakufanya kwamba uende kuuza hisa kwa bei ya hasara? Hisa ulionunua 2,000, 3,200 au 3,000 uende kuiuza kwa 1,600 sijui 1,000, 2,600 sijui 2,700 ili uende kununua hisa zilizopunguzwa bei. Si kwenye vikao tulielewana kwamba hatununui bei, tunanunua biashara. Sasa inakuwaje umesikia bei imeshuka unataka kwenda kununua? Na kuuliza kwa nini unataka kununua, kuna niambia ho, nikinunua nikiwa na 100,000 nitakuwa na hisa nyingi. Kwa sasa hivi sawa, so una hisa tatu unaweza ukazinunua kama kwa 45 hisa tatu. Wewe unaamini kwamba hiyo 45 utakuwa ni hisa 30 kwamba ni nyingi. Mm-mm. Tulijadili kwenye kikao, tusiangalie bei, tunaangalia biashara. Kwa hiyo wewe kupata hasara upande mmoja kwamba huku ndo unaenda kununua hisa bei nafuu zitakuwa nyingi, tatizo sio wingi wa hisa, tatizo ni thamani ya hisa. Sasa ina maana kwamba hata ukinunua ile 1,500 ni sawa na mtu ali hisa moja ni 1,000, 15,000, yaani iko sawa, hakuna kinachopungua. Sasa wewe jidanganye sasa uende kupata hasara huko uje kuwekeza huko, shauri yako mwekezaji. Ile kinachofanyika na ile kampuni ni kwamba ni psychology marketing, maana kwamba wao wameona kwamba wewe kinachokusumbua auangalii mwenendo wa biashara, uangalii biashara ikoje. Wewe kinachokusumbua tu ni bei, ngoja tukukomeshe, tunataka pesa yako sisi. Wakaamua washushe, wazigawanye zile hisa ili ipatikane kwa 1,500. Wewe utataka sasa uende kununua nyingi, ukisikia hisa nina hisa 30 za kampuni fulani unajiona hoya, kumbe ni sawa sawa tu ungesema nina hisa tatu za kampuni fulani, lakini wewe huku unauza uende huku, shauri yako, shauri yako. Kwenye kikao tulielewana, tunaangalia biashara, hatununui bei.